Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu.
Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu asubuhi ya leo tena katika Jumatano hii njema ambayo Bwana ametupa neema ya kukutana pamoja katika kipindi hiki cha Amka na Yesu. Ninamtukuza Mungu kwa jinsi ambavyo nguvu zake zimekuwa juu yetu. Hata sasa Bwana ametusaidia kama inavyonenwa katika maandiko kwamba yeye ni Ebeneza, ya kwamba hata sasa Bwana ametusaidia na yeye ndiye ambaye alitufunika kwa uvuli wa nguvu zake usiku mzima tulivyokuwa tumejipumzisha. Ninamshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Jumatano hii ya leo Mungu ameweka ujumbe wa kinabii ndani yangu niseme nawe kwa habari ya damu ya mwana kondoo Yesu Kristo aliye hai. Nami kabla sijasonga mbele kuleta ujumbe huu wa kinabii, ninaomba nisome ujumbe katika kitabu cha Efeso 1 mstari wa 7, halafu nitaenda kumshukuru Mungu. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 7, maandiko yanasema, katika yeye huyo Yesu kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawa sawa na wingi wa neema yake. Ngoja nirudie. Katika yeye huyo Yesu kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawa sawa na wingi wa neema yake. Baba, ninakutukuza kwa sababu wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Nakushukuru Mungu mkuu ambaye umekuwa pamoja nasi usiku mzima tulivyokuwa tumejipumzisha, na hata asubuhi hii umetupa neema ya kuamka tukalitukuze jina lako. Maandiko yanathibitisha kwamba mbingu za hubiri ukuu wako, dunia na vyote vilivyomo vinahubiri Mungu na kutangaza mambo yako makuu. Na mimi Mungu ninatangaza ukuu wako e Bwana, kutoka magharibi, mashariki, kusini, magharibi, juu na chini. Ninatangaza ukuu wako juu ya Mtwara, Lindi pamoja na Pwani. Ninatangaza ukuu wako katika Tanzania, ninatangaza ukuu wako katika Afrika Mashariki na Kati. Ninatangaza ukuu wako e Bwana, kwa maana wewe ni Mungu, wala hakuna Mungu mwingine tunaweza tukamfananisha na wewe. Wewe ni Mungu wetu uliye hai, wewe ni Mungu unayetenda, wewe ni Mungu unayetawala, wewe ni Mungu unayemiliki. Asubuhi hii ya leo, asante kwa sababu ya ujumbe wako wa kinabii ambao Bwana umeweka ndani ya moyo wangu kwa habari ya damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, ambayo kwayo tumepata neema ya msamaha ya dhambi. Mungu, ninaomba ukaseme na msikilizaji wangu huyu, na wewe Bwana ukapate kutukuzwa katikati ya maisha yetu. Ninalitukuza jina lako, nifunike Mungu kwa uvuli wa mbawa zako e Bwana, lakini pia tufunulie akili zetu sote tukapate kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninataka nikakuletea ujumbe huu wa kinabii kama nilivyosoma katika Efeso 1 mstari wa 7 kwamba katika yeye huyo Yesu kwa damu yake takatifu tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Ni muhimu ukatambua msikilizaji wangu ya kwamba Bwana Yesu alivyokuja hapa duniani alitoa sadaka ya damu yake kuwa fidia kwa ajili ya dhambi zetu. Damu hii ndiyo ambayo ilitununua sisi wanadamu tukafanyika kuwa watoto wa Mungu. Kumwagika kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo pale msalabani kulikuwa ni muhimu mno ili mimi na wewe tupate masamaha ya dhambi zetu na kukubaliwa katika uwepo wa Mungu, kama maandiko yasemavyo kwamba katika asili ya dhamani pasipo kumwagika damu hakukuwahi kuwa na ondoleo la dhambi. Wasomaji wa Agano la Kale wanatambua Watu walikuwa wakisamehewa dhambi kwa jinsi ambavyo damu ilimwagika. Damu za wanyama zilipomwagwa ilifanyika kuwa fidia kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Lakini ni muhimu ukatambua ndugu, ya kwamba katika damu upo uhai. Kiumbe chochote kilicho hai, wanadamu na wanyama na ndege, unafahamu kwamba uhai wa vitu hivi uko kwenye damu. Katika mambo ya Walawi maandiko anasema kwamba kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Katika uhalisia, uhai wa mwili upo kwenye damu. Damu ikishatoka kwenye mwili, damu ikiisha kwenye mwili, huyo kiumbe hatakuwa tena na uhai. Lakini wana wa Israeli katika Agano la Kale, wanadamu wa kanisa lile walipewa kutumia damu za wanyama ili zikaweze kufanyika kuwa upatanisho kwa ajili ya nafsi zao. Na maandiko yanathibitisha kwamba Agano la Kale kwa kweli halikuweza kutosheleza utoshelevu wa kuwafanya watu waweze kumwabudu Mungu aliye hai. Haikuweza kutosheleza. Ndio maana ilihitajika damu iliyothabiti, damu ambayo itaweza kudumu milele na milele, yenye kuleta upatanisho ambao unadumu. Tunapofanya dhambi tunapata mauti, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti kama maandiko yanavyo. Na Yesu alilipa adhabu hii yetu kwa kumwaga damu yake pale msalabani, kwa kufa kwa ajili ya badala yetu. Upatanisho unamaanisha kuwa katika umoja na Mungu. Bwana Yesu alivyokufa pale msalabani alitufanya sisi kuwa wamoja na Mungu Baba. Yesu alitoa uhai wake kwa ajili ya upatanisho. Hivyo ilituwezesha sisi kuwa katika umoja na Mungu. Ilituwezesha sisi kuwa pamoja na Mungu. Damu ya mwana kondoo Yesu Kristo imemaanisha kuwa sisi sio maadui zake tena, bali ni marafiki. Wanawake kwa wanaume tumekuwa marafiki wa Mungu. Ule uadui Yesu amekwisha kuondoa. Yesu amekwisha kuondoa. Kabla ya hapo sisi tulikuwa maadui wakubwa kabisa wa Mungu, lakini sasa kwa imani tunapokea kile ambacho alikifanya pale msalabani kwa ajili yetu. Alikifanya pale msalabani, akatuunganisha, akaweka upatanisho, akatufanya kuwa moja pamoja na Mungu Baba. Kuna mambo mengine ambayo ukiyatafakari sana unaweza ukashangaa, lakini huwa ninajaribu kutafakari, laiti asingekuwa Bwana Yesu kutuokoa pale msalabani, sijui tungekuwaje. Lakini ninakushukuru sana Bwana Yesu kwa jinsi ulivyomwaga damu yako pale msalabani ili kutuokoa sisi wenye dhambi, ili kutukomboa kutoka kwenye utumwa wa dhambi, kututoa kwenye ule uadui ambao tulikuwa nao pamoja na Mungu wetu ali hai. Ni vizuri kuelewa damu ya Yesu imefanya nini kwenye maisha yetu. Damu ya Yesu imefanya nini kwenye maisha yetu? Lakini kabla ya hilo, ni vizuri sana tukaelewa dhambi imefanya nini kwenye maisha yetu, au inafanya nini. Moja, dhambi huwa inatutenga sisi na Mungu. Mtume Nabii Isaya anasema maneno haya katika Isaya 59 mstari wa 2, anasema, lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia. Na huu ndio kweli. Ukisoma Biblia ya Kiswahili cha Kisasa inasema lakini maovu yenu yamewatenganisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, wala hataki mumuone, hata hataki kusikia. Mpendwa msikilizaji wangu, dhambi siku zote huwa inatutenganisha na Mungu.
Dhambi inatutenganisha na Mungu. Dhambi inatufanya hata tusiweze kuwa na ukaribu na Mungu katika maombi. Dhambi huwa inatufanya hata tuogope kuingia hekaluni mwa Mungu. Dhambi huwa inatufanya tushindwe kuwa na ujasiri wa kusogea patakatifu pa patakatifu mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, kwa sababu dhambi ni uasi, inatutenga. Dhambi inatutenga. Mtu yote ambaye ufahamu wake haujatiwa ganzi, hakitenda dhambi hawezi akamsogelea Mungu. Ndio maana Adam na Eva walivyotenda dhambi walienda kujificha, hawakutamani hata kukutana na Mungu, kwa sababu dhambi huwa inaweka ukuta mkubwa sana kati yetu na Mungu. Lakini si hivyo tu, dhambi huwa inatufanya tujione kuwa sisi ni wenye hatia. Maana ni kweli kwamba tunakuwa tumetenda dhambi na kweli tunakuwa ni wenye hatia. Maana maandiko yanasema kwamba maana dhambi zangu zimenifunikiza kichwa, kama mzigo mzito zimenielemea mno. Mtunga Zaburi alikuwa akimlilia Mungu kwa ajili ya toba, akasema maneno haya kwamba dhambi zangu zimenielemea mno, ni mzigo mzito mno. Ndio maana hata Bwana Yesu anatoa wito katika Mathayo sura ile ya 11 mstari wa 28 na kuendelea, anasema kwamba njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Dhambi ni mzigo mzito mno, msikilizaji wangu. Wewe mwenyewe unajua jinsi ambavyo uzinzi, uasherati, uchawi, kung'ang'ania waganga wa kienyeji, jinsi ambavyo imefanyika kuwa mzigo mzito mno kwenye maisha yako, imekuelemea. Unajua namna gani umepoteza fedha, umetapanya fedha kwa sababu ya malaya, umetapanya fedha kwa sababu ya ulevi. Dhambi imekuelemea, imekuwa mzigo mzito mno katika maisha yako. Unajua mwenyewe dhambi huwa ni mzigo mzito sana. Lakini pia dhambi humruhusu shetani kututesa. Dhambi humruhusu shetani kutushitaki mbele za Mungu. Dhambi humruhusu shetani kututesa katika maisha yetu. Tunapokuwa wenye dhambi, msikilizaji wangu, tunampa uhalali shetani wa kutuonea. Anaweza akafanya jambo lolote kwenye maisha yetu kwa sababu ana uhalali wa kufanya hivyo. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 10, maandiko yanasema kwamba yeye awashtakie mbele za Mungu, yani shetani, mchana na usiku. Yeye shetani huwa anaenda kutushtaki mbele za Mungu mchana na usiku. Nafikiri unakumbuka stori za Ayubu, jinsi ambavyo shetani alikuwa akienda kumshtaki mbele za Mungu. Biblia inasema kwamba shetani huwa anazunguka zunguka huku na kule akitafuta watu ili aweze kuwameza. Kwa hiyo wakati mwingine huwa anaenda kutushtaki mbele za Mungu, anapeleka mashtaka mbalimbali na ndivyo ambavyo huwa anafanya. Lakini ukiacha tu hivyo, shetani huwa anapata uhalali wa kututesa kwenye maisha yetu pale tunapokuwa tumefungua mlango wa dhambi kwenye maisha yetu. Maandiko yanasema kwamba kama hatutatenda dhambi, Mungu anaweza kutupatanisha hata na maadui zetu. Lakini kwa sababu ya dhambi, adui anapata nafasi ya kutushitaki, anapata nafasi ya kututesa. Mtu ambaye anateseka kwenye maisha kabisa, dhambi inaweza ikawa ni chanzo kikubwa cha yeye kuteseka. Wakati mwingine Bwana Yesu aliwaambia watu alipowaponya, akawaambia usitende dhambi tena. Kwa nini? Kwa sababu dhambi ni chanzo cha kila aina ya mateso. Sasa sitaki umhukumu mtu ambaye anapita kwenye mateso kwa sababu ya mambo mbalimbali ukafikiri kwamba ametenda dhambi. Lakini ninataka nikuthibitishie mpendwa msikilizaji wangu ya kwamba dhambi ni chanzo cha kila aina ya taabu chini ya jua. Sijui namna nzuri ya kuweza kusema hili. Dhambi ni chanzo cha kila aina ya taabu chini ya uso wa jua kabisa. Lakini ni vizuri unapopita kwenye taabu yoyote, ni vizuri ukachunguza chanzo cha taabu hiyo ni nini. Je, ni dhambi? Umemtenda Mungu dhambi? Kama umemtenda Mungu dhambi, ni vizuri sana ukakaa magotini kuomba rehema. Mara nyingi kwenye maombi yetu ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, kwenye maombi yetu ya kufunga, huwa ninapenda sana kuwatia moyo watu kwamba ni vizuri ukakaa kwanza kwenye maombi ya rehema kuomba Mungu akusamee uovu, makosa na dhambi zako, halafu ndipo uingie kwenye maombi. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo kwa sababu bila kufanya hivyo hatutapata uhalali wa maombi yetu mbele za Mungu. Ndio maana ni vizuri tukaomba toba, Tukaomba rehema mbele za Mungu aweze kutusamehe, ndipo tupate kibali cha kupeleka haja za mioyo yetu, ndipo tupate kibali cha kuwa na ushirika pamoja naye katika maombi yetu. Bila hivyo hakika tutajikuta tunapata ukuta wa maombi yetu kutokupokelewa mbele za Mungu. Kwa hiyo dhambi ni chanzo cha matatizo yaliyo mengi sana, lakini dhambi hudai adhabu ya kifo. Ezekiel sura 18 mstari wa 14 inasema, roho ile itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo utambue maneno haya, ujue jinsi ambavyo dhambi inafanya kwenye maisha yetu. Kwa sababu ya dhambi inatupa uhalali wa kuonewa na ibilisi. Kwa sababu ya dhambi inatupa uhalali wa roho zetu kufa. Maana maandiko yanasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa, lakini roho ambayo itatubu, roho hiyo itapata rehema na itapata neema ya msamaha kutoka kwa Mungu. Sasa hii ni juu yangu, ni juu yako msikilizaji wangu. Ukisoma katika kitabu cha Ezekiel utakutana na maneno ambayo mtumishi wa Mungu Nabii Ezekiel aliingia kwa ndani sana kwa habari ya jambo hili alivyokuwa akisema kwamba roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mtumishi huyu wa Mungu aliingia mali na kusema maneno mengi. Ngoja nikusomee katika Ezekiel sura 18. Ngoja nikusomee kidogo upate picha ya nini ambacho Mungu anataka ukifanye Jumatano hii ya leo anapoenda kukupa neema ya kumtumikia yeye. Maandiko yanasema hivi. Ezekiel, nitasoma kuanzia mstari ule wa 8, mstari ule wa 4. Anasema, tazama roho zote ni mali yangu. Kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana. Ngoja nirudie. Tazama roho zote ni mali yangu. Kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana ni mali yangu. Roho ile itendao dhambi itakufa. Bali kama mtu ni mwenye haki na kuyatenda yaliyo halali na haki, hakula juu ya milima, wala hakuviinulia macho vinyago vya nyumba ya Israeli, wala hakumtia unajisi mke wa jirani yake, wala hakumkaribia mwanamke wakati wa kutengwa kwake, wala hakumdhulumu mtu, bali amemrudishia mdeni wake rehani yake, wala hakumnyang'anya mtu mali yake kwa nguvu, naye amewapa wenye njaa chakula chake, na kuwavika nguo walio uchi, ambaye hakumkopesha mtu ili apate faida, wala hakupokea ziada ya namna yote, naye ameuepusha mkono wake na uovu, kufanya hukumu ya haki kati ya mtu na mwenzake. Tena ikiwa amezifuata sheria zangu na kuzishika hukumu zangu, mtu huyu ni mwenye haki, hakika ataishi, asema Bwana Mungu. Sikiliza maneno haya ambayo mtumishi wa Mungu Nabii Ezekiel anasema, ambayo Mungu alikuwa ameweka ndani ya kinywa chake. Anasema kwamba mtu mwenye haki ndiye atakayeishi, lakini roho itendayo dhambi hiyo ndiyo itakayokufa. Ewe msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, ikiwa wewe ni mtenda dhambi, wewe ndiye roho yako itakayokufa. Ikiwa wewe ni mtenda haki, hakika utaishi. Yesu atakapokuja wewe utaishi. Lakini ikiwa ni mtenda dhambi, hakika utakufa. Maana roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Na wakati mwingine ni muhimu sana kukuambia maneno haya ili ukaweze kuwa na uchaguzi, aidha kuishi katika dhambi au kuishi katika haki. Ukiishi katika dhambi utakufa. Ukiishi katika haki, hakika utaishi. Ni neno langu hili asubuhi ya leo. Ni wajibu wangu kuambia maneno haya asubuhi ya leo, ukaweze kuwa na uchaguzi mzuri, kuchagua kuishi aidha maisha ya haki au maisha ya dhambi. Maisha ya haki yanaanza na wewe kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na Roho Mtakatifu kuingia ndani yako akupe neema ya kuishi sawa sana mapenzi ya Mungu. Ni ngumu mno, huwezi kuishi maisha ya haki pasipokuwa na Roho Mtakatifu. Ni ngumu mno, huwezi. Wanadamu walishindwa enzi na enzi, ni mpaka Yesu alivyokuja kufa pale msalabani na kuamua kutupa Roho wake Mtakatifu anayetusaidia kushinda dhambi. Roho ile itendao dhambi ndiyo itakayokufa. Baba, ninakutukuza kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Nimelisema neno lako e Bwana kwa habari ya jinsi wewe umetoa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo kwa ajili ya kutuokoa, lakini jinsi ambavyo umenipa neema ya kuzungumza jinsi ambavyo dhambi Imetutesa wanadamu. Baba, ninakushukuru sana kwa sababu ya msikilizaji wangu huyu asubuhi ya leo ambaye ameusikia ujumbe huu na hata asubuhi hii anatamani kugeuka kwa sababu ameishi maisha ya dhambi, ameishi maisha mabaya, ameunajisi mwili wake kwa sababu ya uzinzi na uasherati, kwa sababu ya ulevi, kwa sababu ya uchawi, kwa sababu ya kujinajisi na miungu mingine. Maana umesema kwamba tusiwatumikie miungu mingine isipokuwa wewe tu, e Bwana. Lakini Mungu unayejua maisha yake amekutenda dhambi, e Mungu, na asubuhi ya leo anahitaji rehema. Baba, ninamuinua madhabahuni pako mtoto wako huyu, ninaomba ukamhurumie, umpokee Mungu kwa rehema zako kuu. Ninaomba Baba umhurumie, muhurumie mtoto huyu, muhurumie kijana huyu, muhurumie baba huyu, muhurumie mama huyu. Wakati mwingine ameteseka kwa sababu dhambi ilimtesa, amepata shetani uhalali wa kumtesa ndugu huyu kwa sababu ya dhambi, lakini asubuhi ya leo unatangaza msamaha kwa ajili yake. Nami ninatangaza msamaha kama ambavyo umenituma. Ninatangaza msamaha kwa ajili yake. Roho itendayo dhambi ndio itakayokufa, na kama yuko tayari Bwana kukuamini Yesu, kama yuko tayari kutubu asubuhi ya leo, Mungu uko tayari kumsamehe. Msikilizaji wangu ambaye umesikia ujumbe huu na unatamani kugeuka, Yesu akusamehe dhambi zako, ninataka nikaombe kwa ajili yako. Hebu sema maombi hayo pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, nimesikia ujumbe wako. Mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi mara nyingi, lakini asubuhi ya leo nimesikia ujumbe wako wa kinabii. Ninaomba unirehemu. Nirehemu uovu wangu wote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote. Ninaamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na ya kwamba ulikufa na siku ya tatu ukafufuka. Ee Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Karibu ndani ya moyo wangu, ninafungua moyo wangu. Karibu Bwana, ule na kunywa pamoja nami katika jina la Yesu, amen. Ninaomba nikuombee. Mungu wangu, ninakushukuru kwa kumsamehe mtumishi wako huyu. Utukufu na wewe tangu sasa na hata milele. E Bwana, ninakuomba ukamtakase kwa damu yako takatifu katika roho yake, nafsi yake na katika mwili wake. Ninatangaza msamaha kwa ajili yake kama ulivyoniamuru, ya kwamba wowote tutakaowasamehe dhambi, wowote tutakaofutia dhambi watakuwa wamefutiwa, na wote tutakaofungia dhambi watakuwa wamefungiwa. Mungu wangu, ninatangaza neema ya kufunguliwa dhambi kwa mtoto wako huyu kama ambavyo amekiri kwa imani kwa kinywa chake. Maana imeandikwa kwamba tukikukiri Yesu ya kuwa ni Bwana na ya kwamba ulikufa na siku ya tatu ukafufuka, tutaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini na kuhesabiwa haki, lakini kwa kinywa mtu hukiri na kupata wokovu. Nami ninashukuru kwa sababu ya mtoto wako huyu, aliposikia ujumbe ameamini, lakini pia amekiri kwa kinywa chake. Nami ninakutukuza Mungu. Ninaomba neema kwa ajili yake, neema ya kudumu kwenye wokovu, neema ya kusimama imara kukutumikia wewe pasipo kuanguka. Ninaomba neema. Achilia Mungu karama ndani yake, achilia Mungu huduma, achilia nguvu, mpake mafuta yako matakatifu, mjaze na Roho wako Mtakatifu. Nami ninaomba neema ya nguvu zako kuwa juu yake. Mungu ukamsitiri kwa neema yako. Ninalitukuza jina lako kwa sababu wewe ni Mungu mwema, tena umejaa rehema na fadhili. Neema yako Mungu ikamwatamie. Jumatano hii ya leo ninaomba kwa ajili ya kila msikilizaji wangu ambaye amekuwa dhaifu. Baba, ninaomba uponyaji kwenye mwili wake. Ninaomba neema ya uponyaji kwenye mwili wake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninavunja na kuharibu kila magonjwa, kila fadhaa, kila udhaifu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaharibu kwa damu ya Yesu Kristo iliyotukomboa pale msalabani. Nami ninaomba rehema na neema yako Mungu zikawe juu yake, usimpungukie wala kumwacha. Lakini pia Mungu, ninaomba neema yako e Mungu ikaambatane pamoja na mtumishi wako huyu anapoenda kukutumikia Jumatano hii leo, ukabariki kazi za mikono yake. Ninambariki kwa jina la Yesu.
Yesu, ninambariki kutoka kwenye kiti cha enzi kwa jina la Yesu, akabarikiwe kwenye kazi za mikono yake, na kesho akakutolea shukrani kwa jinsi ambavyo umekuwa mwema katika kazi za mikono yake. Ninaibariki Jumatano ya ndugu yangu huyu, ikabarikiwe kwa jina la Yesu, kwa kila kazi njema na halali anayoenda kuifanya siku ya leo katika jina la Yesu, amen. Msikilizaji wangu, kama utakuwa na jambo lolote ambalo unatamani kushare nami, namba zangu ni 0758 44 3873. Nitarudia 0758 44 38 73. Mimi ni mtumwa wa Kristo Shagihilu wa Shagihilu, ninakutakia baraka za Mungu Jumatano hii ya leo. Mungu aliye hai akubariki katika jina la Yesu, amen.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na